Kuna uwenyekiti mmoja mimi na wasiwasi na MC wetu hajautaja. Sheikh Jalala anajua. Mheshimiwa mgeni rasmi, pia mimi ni mwenyekiti wa maaskofu na mashehe wote wapenzi wa Yanga Tanzania. Sasa nina wasiwasi na MC kwa nini hasemi hili? Tutaendelea kuiunga mkono serikali ya mama yetu Samia Suluhu Hassan, daktari ambaye kwa hakika tumeridhishwa sana na utendaji wa kazi zake wakati akimaliza hii miaka mitatu. JMAT hatuna mashaka kabisa na utendaji wa Daktari Samia Suluhu Hassan. Kuna hadithi moja alinifundisha Mheshimiwa Mufti Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali akinitia ujasiri. Mara nyingi yeye amekuwa akinitia ujasiri katika kuyaendea mambo. Tunamshukuru sana Mufti ambaye pia ni mwana JMAT, anaipenda Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania. Alinipa kisa kimoja. Kuna chura wawili walitumbukia kwenye shimo. Sasa walipotumbukia kwenye shimo, wakaja wenzao wakawa wanawakatisha tamaa kwamba nyinyi mmekwisha, hamtoki, hiyo ndio bye bye, hiyo ndio bye bye, hamwezi kutoka kabisa kwenye shimo hilo. Sasa mmoja ikawa yeye anajitahidi kutoka, yule mwingine alikuwa anasikiliza maneno ya wale wanaomwambia kwamba huwezi kutoka tena ndani ya shimo hilo. Yule mwingine yeye ikawa anajitahidi kutoka, kumbe yule chura mwingine alikuwa ni kiziwi, hasikii. Kwa ile maneno ya kumkatisha tamaa ndani ya shimo, utoki, umekwisha, yule hasikii, alikuwa ni kiziwi. Yeye anakwenda tu, hasikii kinachosemwa, anakwenda tu, anakwenda tu. Yule mwingine anasikiliza yale maneno, bwana utoki, umekwisha. Kasikiliza maneno ya watu waliomkatisha tamaa. Hatimaye yule kiziwi kafika juu, ameokoka, amenusurika. Na sisi JMAT kwa wapinzani wetu tutakuwa viziwi. Tutaendelea kufanya kazi kwa maslahi ya nchi yetu, kwa maslahi ya mama Tanzania.
Mchechu na waziri wako lazima muwe unpopular. Lazima muwe unpopular. Kama sijawahi kusikia waziri wa fedha akasifiwa mi hata siku moja. Siku zote waziri wa fedha analaniwa. Kwa hiyo Mchechu na wewe utalaniwa tu hapa. Na tax nyingine zitakuja personal, nyingine zitakuja kikazi, lakini hii ndio kazi niliyokupa, fanya. Ndio kazi niliyokupa, simama na ifanye. Mimi kazi mlionipa nasimama na naifanya. Na mnashuhudia matusi nayotukana. Mpuuzi, hana maana, huyu bibi, ana hivi. Mambo tele. Lakini najigeuza nani? Chura. Kulikuwa kuna mashindano ya chura. Wamewekewa posti, wanaambiwa atakayefika juu kule ana zawadi. Vyura wakaanza kupanda moja mmoja. Sasa huku chini watazamaji wanaambia, nyie mtaanguka, shukeni. Nyinyi hatari hiyo, hamwezi kufika, shuka, mtashindwa tu. Kelele nyingi kama zinazopigwa humu ndani kwetu. Kwa hiyo vyura wakaanza kushuka mmoja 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 mmoja, kabakia mmoja tu. Akapanda zake mpaka juu, akaenda akateremka. Sasa kama kawaida kazongewa, umewezaje kufika? Kumbe yule chura difa hasikii. Kwa hiyo kelele zote zile alizopigiwa yeye wala hana habari nazo, panda juu tu na mlingoti wake mpaka kafika kashuka. Sana mimi nimejigeuza hivyo hivyo chura. Nyingi zinapigwa kelele. Wakiona hujibu sasa tulitukane, litajibu halijibu, sijibu. Nageuza chura, masikio sisikii kabisa. Nachotaka mageuzi ya kiuchumi ndani ya nchi hii, sitaki kingine.